Mtanikumbusha baada ya neno tutakwenda kuzindua hizo meza, na yule wa kamera na wengine wa vitambaa na nini, mtapita mbele, tutaweka mikono juu yenu ili Mungu apate kuwabariki. Sema amen. Amen. Aya. Kuondoa kujilinda na choyo ya mali ya dunia hii. Nasoma katika kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 15 nitaishia ule mstari wa 21. Nasoma katika jina la Yesu. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na umo nitaweka nafaka zangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, kisha nitafanya nini? E nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Narudia mstari wa 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Haleluya. Ni namna gani? Ni namna gani huyu Mungu wetu na Bwana wetu anavyotukumbusha mambo mengi ya kufanya. Hivi leo ukiangalia watu katika ulimwengu huu, watu wakikutana hawazungumzi sana habari za Mungu, wanazungumza habari za mali walizonazo, biashara wanazoziendesha, elimu walionayo, vitu walivyovikusanya, akiba walizonazo benki. Lakini huwezi kusikia wanasema Mungu amenisaidia, nimeweka akiba benki. Mungu amenisaidia, nimesomesha watoto. Mungu amenisaidia, nina mali za kutosha. Bwana Yesu atusaidie. Wengi utawasikiliza wanajisifu habari ya ubinafsi wa maisha yao. Nikwambie kidogo, Bwana Yesu atusaidie. Nikwambie kidogo, mali tulizo nazo zote, hata mimi mali nilio nayo sio mali yangu, nimewekezwa. Bwana kanipa ka sehemu kwamba na wewe hiyo, lakini si chanzo cha kumkataa Bwana kwa sababu nina mali. Si chanzo cha kukataa kutoa mchango kwa sababu nina mali. Si chanzo cha kukataa kuwasaidia maskini kwa sababu nina mali. Kwa sababu Mungu ameniwekeza, ameona katika uwakili wa mali zake inawezekana ninafaa nikawa msaada kwa wengine ambao hawana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu mmoja, anasema mimi kabla sijaokoka nilikuwa na mali, lakini nilikuwa hazijui njia ya kufanya. Nilipookoka nilishangaa. Anasema nilipookoka Mungu akanipa pesa, akanipa na maarifa. Leo nimejenga vibanda vya maduka vinavyozunguka mji mkuu kule niliko, vibanda 150. Ninamiliki mali. Lakini katika kumiliki mali, siku moja ameamka, nisikilize, Bwana akamtokea. Unajua, nisikilizeni vizuri, kusali kwenda kanisani Sio ya sababu ya Mungu akutokee. Mungu anamtokea mtu anayekuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, atakutokea wewe. Ukimtafuta Mungu kwa bidii lazima akutokee. Akamtokea asubuhi, anapiga mswaki, akamwambia, mali hii ulio nayo, naona kanisani kwangu watu wanakalia vigoda, naona kanisani kwangu watu hawana hata ngoma za kupiga, wanapiga madumu, na wewe mali umejiwekea. Akasema, Mungu wangu ninaomba unisaidie. Mungu akamwambia, ukitaka nikusaidie tuweke mapatano mimi na wewe. Na ndiyo maana kwa mtu aliyeokoka, acha anayesali, aliyeokoka akaacha dhambi, vitu vyote akakabidhi kwa Bwana, ana siku ya kukutana na Mungu kila itwapo leo, ili Mungu amueleze mipango yake, waseme pamoja. Ukipanga saa 6 lazima Mungu aje. Wakristo walio wengi hawana mipango na Mungu akutane wapi. Wana mipango kukutana kwa ajili ya kukopeshwa. Wana mipango kukutana kwa ajili ya kwenda kushona sare. Wana mipango ya kukutana kwa ajili ya kurumbana au kushtakiana. Lakini wewe mtu wa Mungu ambaye umeamua kwa maisha yako kumpa Yesu, lazima ukutane na Mungu wako, na Mungu atakuwa na jambo la kusema. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anakutana na Adamu na Eva. Lakini siku Mungu amewakosa Adamu na Eva, alimuuliza Adamu, uko wapi? Adamu, Adamu, uko wapi? Maana Mungu alimkosa sehemu ambayo walikuwa wanakutania. Hivi leo Mkristo unasema umeokoka, lakini huna muda wa kukutana na Mungu. Ili mseme, umwambie Mungu shida zako, umtwike fadhaa zako. Sasa Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe sana, akasema jilindeni na choyo. Leo kanisa la kwanza watu hawakuwa wachoyo kama leo. Leo watu ni wachoyo kupitiliza, mpaka hata mali za Bwana wamezifanyia uchoyo. Nisikilize, mpaka mali za Mungu umezifanyia uchoyo. Mungu amekupa pesa ili ujenge kanisa. Mungu amekupa pesa ili uweke vioo. Mungu amekupa pesa ili usafishe mazingira haya, lakini mali ya Bwana umeifanya kuwa na uchoyo. Haleluya, nisikilize. Mungu amekupa pesa ili utoe zaka. Haleluya, lakini zaka utoi, unakula tu, unakula bado na ya kwako unakula, na ya Mungu unakula, kila kitu unakula. Wewe ni mgeni wa nani? Leo kanisa la sasa watu wanataka waongoze watumishi wa Mungu kuliko wao kuongozwa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akikuonya unakasirika, kumbe ndiye msaada mkubwa. Nisaidie Yesu Kristo. Hapa nimeandika hivi, sikiliza. Nimesema hivi, kufanya mali za dunia na utajiri kuwa ndio shauku ya maisha yako ni kosa kubwa linalosababisha kupotea milele. Mali zako umezifanya ndiyo shauku ya maisha yako, ni kosa kubwa la kupotea milele. Jamani, huko si mnakaa na watu wenye hela? Hebu waangalie maisha yao, angalieni mwenendo wao. Haleluya. Mimi nikiona mtu mmoja ananunua hata kiti kimoja, ninafurahi kwa sababu anashare mali yake na Mungu wake. Niliwaambia juzi, kama Bwana hajakutokea, halo, kama Bwana hajakutokea na Mungu hajasema naye, hakuna siku unaweza ukapasua ukamshinda shetani. Hatumshindi shetani kwa kuigiza. Hatumshindi ibilisi kwa kwenda kanisani. Hatumshindi ibilisi Kwa kuwa tuna mali, kwa kuwa tuna watoto, kwa kuwa tumejenga, kwa kuwa tuna usafiri, tunamshinda Ibilisi kwa silaha zote za Bwana, silaha zote za Mungu. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, vaeni silaha zote za Bwana. Ziko silaha za Mungu. Ukizijua silaha za Bwana huwezi kuacha kutoa zaka. Ukizijua silaha za Bwana huwezi kuacha kuja ibadani. Ukizijua silaha za Bwana huwezi kuacha kuungama. Ukizijua silaha za Bwana, kilicho cha Bwana utampa Mungu. Lakini tunaigiza. Watu wanaigiza wokovu. Watu wanaigiza wokovu. Haleluya. Unapofanya dhambi usiku, mchana, jioni, uko peke yako, anayeona ni Mungu. Unapolagai, anayeona ni Mungu. Huyu mtu alikuwa amelima shamba, Yesu akawapa mfano. Kuna bwana alikuwa amelima shamba na shamba likafanikiwa. Lilipofanikiwa lile shamba, akaenda shambani akaangalia mavuno. Haleluya. Hivi leo Ilunde tunapokwenda katika mali zetu, tunakuta mali zimenawiri, tunakuta mashamba yanawaka, kama ni ng'ombe zinatoa maziwa, tunashangilia. Haleluya. Baada ya kusema Bwana amenibariki, aendelee kunibariki kwa mazao haya na mali yangu, akaanza mbwembwe. Haleluya. Anasema nitabomoa hizi gara, nijenge gara zingine, maana ninaona Bwana amenifanikisha. Bwana anamsubiri mwanzo mpaka mwisho. Hakuna alipomtaja Mungu. Si tumesoma? Kuna sehemu amemtaja Mungu katika mali zake. Kuna sehemu amesema Mungu akinifanikisha nitabomoa. Akawaza mwenye nguvu na mamlaka aliyempa vitu vyote, anamuuliza, unasema nafsi yangu inywe ile ishibe. Hiyo mali uliyojiwekea usiku wa leo watu wanataka roho yako. Ngoja nikwambie mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama una Yesu, yatende ya Yesu. Tenda ya Yesu. Ulinzi tulio nao ungekuwa unafuruka, Mungu angekuwa anamtokea kila mmoja anavyomlinda, watu wanavyokuvizia wa kuharibu, watu wenye fitina, majambazi, wachawi, wenye mambo fulani wanavyokuvizia, lakini Yesu anakukinga kwa sababu jana ulifanya neno lake likawa kubwa. Yesu anakukinga kwa sababu ameona wewe umetuletea kiti. Yesu anakukinga kwa sababu amekuona wewe umeleta sadaka ya kutosha. Yesu anakukinga sio kwa maarifa na akili zako, no. Hapo ndio kiboko ya kila mmoja. Mungu anasema usiku wa leo, wewe unapanga mipango yako. Nitafanya hivi, nitafanya hivi, ngoja nilete tofali 6,000, nitajenga baa, nitajenga nini. Usishangae ukakuta watu wamo makanisani wamejenga baa, wana miradi ya baa, wapo. Na ndio maana nilikwambia, halo, halo, ukitaka kufanya mradi yoyote, hata wale wageni mliokuja, mna wachungaji wenu kule, ukitaka kufanya mradi wowote, kabla hujaanza mwambie mtumishi wa Mungu. Amenifurahisha mtumishi wa Mungu pale, akasema mara ngapi na kwenda huku, lakini mtumishi wa Mungu akamfundisha kumuonyesha yapasayo. Hakuna mwenye elimu, hakuna mwenye uwaziri, hakuna kiongozi wa nchi. Kwa mtu aliyeokoka anaweza kukupa maarifa. Hata akikupa maarifa hayana msingi, hayo maarifa ni bure. Itafika sehemu yatabomoka, itafika sehemu yataisha, maana maono hayo siyo ya kimungu, ni maono ya akili na ujanja ujanja. Taisha. Wangapi waliangalia gorofa pale Dar es Salaam? Lilibaki. Liliwataarifa wafanya biashara kwamba bwana wewe ama hapo kesho naanguka. Alikutaarifu. Watu wamepapasa huku na huku, huku na huku, hawakujua kabla halijajengwa. Mungu alijua tarehe hiyo kwamba litaanguka. Leo haleluya, anajibosi tajiri, mimi tabomoa magara hayo, Nijenge niweke nafaka kwenye magara makubwa. Mungu anamsikiliza. Mungu anatusikiliza, hana haraka na kusikiliza. Haleluya. Wewe unaweza kuiona afya hii inatosha, kumbe jioni wewe unaweza usiwepo. Wanaomtegemea Mungu wana furaha. Wanaomtegemea Mungu hawana majuto. Hata Bwana akiwachukua wana mahali pa kwenda kupumzika. Wewe kama umtegemei Mungu utakwenda kupumzika wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neema tuliyopewa, huyu tajiri alikuwa na shamba. Hivi hatuna vitu sisi? Hatuna vitu. Unajisifu. Nataka ninunue mashine. Sijui nini mnaitaka nini, mashine au pampu, sijui nini. Nataka, maana kile unasema nataka ninunue li pampu la kutoka hapa mpaka huku. Mungu hayumo, lazima Mungu akushughulikie tu. Maana unachokifanya hakina ulinzi. Wapendwa, haleluya. Na mshukuru Mungu aliyewaleta wazazi wa kanisa. Mimi sikujua kwamba ningeendesha gari, sikujua ningekuwa mchungaji, sikujua ningemiliki nyumba. Hivi nimevikuta. Ninachokijua nilinyonyeshwa na mama yangu, nikapelekwa shule, nikaishi. Sikuyajua haya mnayohangaika nayo, sikuyajua, yalikuja kwa kipindi ambacho Mungu alitaka. Sikuyajua mimi hayo. Nime katika watu waliosoma kwa shida ni mimi. Mpaka mama auze mkonyagi, wanajua kina Johnson yao. Mpaka auze mkonyagi, auze mbile, ndio nakwenda kusoma. Nasoma saa nyingine sina viatu, napekua kwenda shule ya msingi Ndolage, napekua. Nikitoka shuleni chakula ni ndizi tu za kubangaiza. Asubuhi naamka, tulikuwa tunatembea sisi maboa, sijui mnaelewa. Wanatupikia chakula, mama anaamka saa 10 za usiku, anapika chakula, anafunga kwenye ile migomba, tunabeba tunakwenda shule. Nafikiri na nyie mmeisha hayo maisha. Tunakwenda shuleni, ukifika shuleni unaweka mzigo wako una alama. Ikifika wakati wa kula mnakula, haleluya. Unafungua ile chakula chako ambacho mama amekupikia. Sisi tulikuwa tunakaa pamoja. Unawaona, alikuwepo rafiki yangu anaitwa Franson. Baba yake ni tajiri, nyama. Mimi ninakula maharage tu na ndizi. Yule jamaa ameweka nyama pembeni, iko soda. Sisi tunaangalia kwa jicho hivi. Mwishoni kafanya urafiki naye. Bwana wewe ni wapi? Nikafanya urafiki naye ili na mimi niwe nakula nyama. Nilipofanya urafiki naye, ile yeye zilikuwa hazimtoshi vizuri. Yuko Makongora kule. Hazimtoshi vizuri. Yeye alikuwa anapata hesabu, mkifanya maswali 10 anapata mawili. Nikamwambia mimi nitakuwa nakufanyia hesabu ili nile nyama. Mara ya kwanza nikamfanyia akapata maswali 7. Akasema sasa ngoja nisikilize. Nitakuwa naleta nyama, yani usije ukafunga maboa kule nyumbani. Mimi nitakuwa nakufungia mawili ya kwangu na ya kwako. Ndio urafiki. Lakini kuna kitu, ukiwa rafiki wa Mungu wewe, Mungu atafanya kitu hata kama watu watakucheka, ipo siku utainuliwa. Walikuwa wanaletwa na gari, Land Rover yale. Wanakuja pale Richard yo na Franson, wanakuja na wekwa hapo. Nikatengeneza urafiki ndani ya miaka 6. Nilikula. Nilikula mpendwa. Nilikula, acha mchezo. Yeye anakuja najua yuko mtumwa ambaye atanifanyia kazi. Tukiingia, alafu tukikaa kwenye mtihani tukawa tunakaa wote. Mimi najifanya namdokezea hivi. Acha mitihani ya sasa hivi mnayofoji. Watu wafoji mitihani hawana akili. Wewe hujui kusoma na kuandika unafoji mtihani. Nikajua kwamba Mungu alikuwa anatuandaa. Tumeyaishi maisha hayo. Leo ukifanikiwa hakuna kusema mimi mimi, usimsahau Mungu.
Katika mali zako zote, katika vitu vyako vyote, elimu yako yote, biashara yako yote, namba moja, kabla hujafanya kitu chochote, Mungu. Ukimdhulumu Mungu atakudhulumu mambo makubwa. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Biblia imetuelekeza, inasema haleluya, wa kumuogopa sio tajiri, wa kumuogopa sio mwenye bunduki, wa kumuogopa sio mwenye viwanda. Anasema muogopeni huyu mwenye kuua mwili na roho akavipeleka huko. Haleluya! Suti yangu hii haiwezi kuua mwili na roho. Gari yangu hii haiwezi kuua mwili na roho. Yuko ambaye mimi ninanyenyekea kwake. Nikipata 550 sio ya kwangu, nikipata 10,000, 1,000 sio ya kwangu. Hata ningejifanyaje, hata ningenyamaza, siwezi kunyamaza kwa sababu dunia yote itakomeshwa, dunia yote itayumba, dunia yote italewa. Wanaposema dunia inalewa, unafikiri dunia inakunywa pombe? Dunia inakunywa pombe? Kaa. Watu wakakaa. Jana nilikuwa nasikiliza kwenye redio makabila 10 ambayo huwezi kuyadhulumu. Makabila 10 yalitajwa ambayo huwezi kuyadhulumu. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Wakamaliza pale. Kwenye redio kuna mambo humu na watu wanawasikiliza. Makabila 10 yenye wanawake wabaya kwenye sura. Jamaa naye amekaa anatunga. Haleluya. Makabila 10, ila jamani, yenye wanawake wenye marienge, hata uyakatai marienge yanakuja. Anataja pale, anataja. Lakini mimi nikakaa nikaangalia ni watu gani wanaokwenda mbinguni. Hayo sikuwa na shida nayo. Nikawaangalia watu waliojinyenyekeza, watu ambao hawakuficha mambo yao. Kuna mambo unayaficha, lakini Mungu utamficha, atawafunulia watumishi wake, atasema 1 2 3. Haleluya. Huyu tajiri alipoambiwa maneno hayo, nafikiri ilibidi amtafute kwamba ngoja. Mimi mkiniona ndugu yangu, kuokoka. Wapendwa, ni wasii katika jina la Yesu. Hebu tuokoke. Kuokoka ni sosi kubwa. Ukitaka kujua kuokoka ni sosi, mwendee mtu aliyeokoka. Mwambie Bwana, nina shida, nikopeshe mtaji wa laki ngapi? Utapigwa kalenda mpaka inapita miaka 2. Eli ukajitose uanze kuchimba mchanga tu. Hadi utakuja kesho, una habari, nimekuta pay slip kule zimefutwa nani, mtandao wa usomi. Si twende tukaone kama usomi. Wewe tulia. Unakwenda tena baada ya mwezi, anakuambia ndugu yangu, nina majanga, nimekamatwa, natakiwa nilipe milioni 6. Hajawahi kukamatwa hata siku hii. Hii inakuja kwa sababu gani? Ya kumwacha Yesu afanye kazi yetu katika roho zetu. Na ndio maana watu wanasema uongo, watu wanasema vitu ambavyo Mungu hajavifanya. Mali zetu tumezifanya kama kwamba ni za kwetu. Ninakusihi mtu wa Mungu uliye hai. Zamani, haleluya, kanisa la zamani, watu waliokoka zamani walikuwa wanapanga mipango inaenda. Leo unaweza ukapanga mipango isiende, kumbe umo umo katikati yenu yuko anayeikwamisha mipango. Mnapanga tufanye hivi, nyie mnaona ni shetani. Sio maneno yote ni ya shetani, kuna maneno mengine ni ya watu. Hivi kula ugoro ni shetani? Kukataa kutoa zaka ni shetani? Si wewe mwenyewe. Kukataa kutoa mchango si wewe mwenyewe. Niliwaambia siku ile kwamba watumishi wa Bwana ashukuriwe Jehova. Mimi niwashukuru sana kwamba watumishi wa Bwana wanapotaka kuondoka au kwenda sehemu, haijalishi ni muda gani. Haleluya. Mimi Mababoke naweza nikasimama. Huko zamani walikuwa wanasema leo tunachangia, nikiwa mshirika tunachangia chakula cha mchungaji, nasema niachieni namaliza mimi. Kuna mambo mengine unayamaliza wewe ili Bwana ajitwalie utukufu kupitia wewe.
Ngoja mimi nikwambie siri nyingine. Mimi nikiingiaga sokoni kule kama mfuko unatema, huwa nanunua mboga ya nyumbani, alafu nanunua vinani. Anaelewa mama nani yule? Wewe unaelewa? Na vifunga. Mama Beka yuko wapi hapa? Amen. Si unaonaga na viweka vifungu. Nikienda kwa wahitaji, hiyo ndio nasababisha nipate baraka. Sio lazima upewe pesa, kulindwa na nguvu ya Mungu ni baraka tosha. Kuna watu ni matajiri leo wako hospitalini, wana miaka. Kuna watu wanaendesha, wana magari lakini hawayafaidi magari yao. Wewe ambaye una hata mia, unakula, unatembea, unalala usingizi, unaoga, ukiamua unastambare, ukiamua unakaa. Kuna matajiri wenye mali walitamani wapate vitu hivyo, hawavipati. Pesa yao, mali zao walizitegemea zingewasaidia, leo wanaomba msaada kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Please, kama mgonjwa yuko wapi? Yuko nyumbani, eh? Msalimie, mwambie mchungaji akusalimie, lakini yuko vizuri. Amen. Nimshukuru huyu binti, nipigia usiku simu, alikuwa anamhitaji. Weka simu, piga. Mambo yakashuka. Leo watu wa Mungu ukiwakuta, amen. Amen. Ukiwakuta, ngoja nisome hapa. Nimesema neno choyo au roho kwa lugha ya Kiyunani tunaita prekoenisia. Hiyo ni uchoyo. Na tunaposema hivi, hatukwambii usitafute mali na familia yako. Tafuta, fanya maendeleo, tengeneza hata nini huko nyumbani, lakini ole wako uguse mali ya Mungu. Uguse mali ya Mungu. Ipite miaka 100, ipite miaka 10, Mungu hawezi kunyamaza. Herode amefanya mambo ya ajabu sana, lakini ilipofika wakati Mungu akamuinua Yohana akamwambia, wewe sio vizuri kukaa na mke wa ndugu yako. Hivi leo kwa nini tunakuwa maskini wa namna hii? Ni kwa sababu tumeshare mali yetu tukaichanganya ya Mungu tukaiba. Bwana hawezi kutubariki. Bwana hawezi kuponya watu wake. Bwana hawezi. Hivi leo ukiwafuatilia watu wengi ni wagonjwa. Na ndio maana hata akija mtu hapa anasema, jamani ukichanganya mavi ya kuku, ukachanganya na vitunguu swaumu, ukachanganya vitu gani, ni tiba tosha ya kisukari, watu wataenda. Lakini iko tiba tosha ya Yesu Kristo ya kuondoa ukimwi, ya kuondoa kansa, ya kuondoa polio. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Hujamjua tu. Hujamjua. Unampapasa, hujamjua. Yesu ni mwamba. Anaondoa kansa, anaondoa polio, anaondoa kila kitu, ili mradi uwe mwaminifu kwa Bwana. Nimeandika jambo jingine hapa. Nimesema wakati tunapofanya kazi kwa ajili ya mahitaji yetu, ni lazima tuwe matajiri kwa Mungu, kwa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hiki ndicho kitu cha kwanza na ni muhimu, mengine yatafuata. Tunatafuta utajiri, tunatafuta maendeleo, tunataka tujenge shule, tunataka tujenge kila kitu, lakini kabla ya mambo yote tafuta ufalme. Hivi ukijenga sekondari ukawa na kiwanda cha sukari, Yesu hayupo, kinakusaidia nini? Maana muda wako unahesabika, lakini ufalme wa Mungu hauna limit kwamba unaisha leo. Mnapofanya mipango yenu muhusishe Mungu. Haleluya, asifiwe Yesu. Mtu mmoja Alikuwa Brazil. Alipokaa Brazil alikuwa ameokoka. Bwana, umenifurahisha sana. Unajua watu wengine ukiwatolea ushuhuda namna hiyo, wasiojua watajua. Ukaona kuokoka hakufai, ngoja nirudi huku. Tena ulikokwenda kule ukaona hii ni hatari, ukarudi tena. Yaliyofuata mimi nimesikiliza mno. Haleluya. Kama hujajua, haleluya, yule tajiri wa Brazil akajenga kiwanda cha kwanza, akasema sasa bado. Akajenga cha pili, akasema sasa bado. Akajenga cha tatu, mpaka akanunua na ndege zaidi ya 4. Akafanya vitu vyote, lakini katika vitu vyote alivyofanya Mungu hakuwemo. Halo, Mungu hakuwemo. Niulize kwa nini Mungu hakuwemo? Niulize kwa nini Mungu hakuwemo? Maana yake yule tajiri kile alichompa Mungu ni masalia. Hakuweza kufanya kitu kumpa Mungu. Siku moja akaugua. Alipougua, wale wafanya kazi baada ya kumuombea apone, wakawa naomba afe wamiliki mali zao. Haleluya. Yeye wanasema, niombeeni jamani. Majamaa wanasema, eli afe tuwe huru, anatunyanyasa. Haleluya. Siku moja akapita mke wake huyo tajiri, ameshazidiwa, yuko kitandani. Mwanamke ndiye anachukua plesi kukagua zile mali na vile viwanda. Majamaa akasema, aka kamama kanatusumbua, lazima tukafute. Si mnayafahamu yale mmeyaendesha yale ya hivi, mnayaitaga yale yanafanyaga hivi. Manini yale yanafanyaga hivi, nayaonaga pipi pipi. Skaveta. Yakasema siku akija mmoja akajitoa mwanga na skaveta. Yule mama anapita, mko tuko salama au vipi, naendeleaje? Salama tu, naona mnatengeneza hapa. Jamaa kumbe amemlenga. Shamtamu, mama, vipi, ngoja nije nikusalimie. Linatafutaga utafikiri na macho. Ikamfikia alipokuwa ameweka pochi yake hapa. Kama chini. Habari zikasikika, mke wa tajiri kauawa. Tajiri aliposikia kaona yeye akaanguka kitandani akafa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nani sasa irunde nani wa hizo mali kuziangalia? Hey, mwanamke kadundwa na ile likisakambule, huyu naye yuko kitandani anakojolea hapo hapo atoki. Tajiri dakika tatu ni kosa la jirani, naye akakata roho baada ya kusikia mke wake amegongwa na kisakambule hiyo. Kafa. Watu wakatangaza huko, na watu ni hatari. Ukitaka kujua filisika maragira uone kwenye mitandao humu. Hey. Sio huwa mna posti saa ngapi sijui. Kwambia kwisha. Wakaanza, nisikilize habari ya mali. Usijivune kwa ajili ya mali, jivune kwa sababu Yesu, mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu anasisitiza msifurahi kwa sababu mapepo yamewatii, msifurahi kwa sababu kuna mali, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wengine hapa sema amen. Wengine majina yenu yameandikwa katika vitabu vya nzengo, lakini katika kitabu cha mbinguni aliko jina lako. Wengine majina yenu yameandikwa katika vitabu vya mikopo benki. Wengine majina yenu yameandikwa kwenye vikoba. Kila ikifika tarehe ngapi tunapeana leo, unaandikwa kwenye kikoba, lakini kwenye daftari la Mungu aliko jina lako. Nimalizie historia hii. Anataka kwenda kuzikwa tajiri. Majamaa yakafanya tuja. Unaielewa tuja? Usije ukajisahau unavyoona una mwili huu. Sekunde ni nyingi. Halo, sekunde ni nyingi.
Akili yaweza kuharibika. Wala usijivune wewe, wala usijivune wewe. Jivune kwa sababu jina lako hata ukiondoka leo liko huko mbinguni. Acha ulaghai, acha ujanja. Yesu sio mjanja, Yesu ni mshua Bwana. Yesu alikufa, alikubali matokeo, akakubali kuchomwa mikuki ili achukue aibu. Wale majamaa unasikia matajiri. Hey, hello. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yale matajiri yamefresh. Majamaa yale yalikuwa wanafanya kazi kiwandani. Tunashona sare gani? Sare. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tushone wakashona suti nyeusi. Zinakaua hapa. Hapa si wanawekaga viua. Suti nyeusi zina viua, ndani shati jeupe. Wanakwenda kwa tajiri pale. Soda zinaletwa. Wamama wameshatafuta madira, sijui madira kule Marekani wanaita nini? Mimi sijui. Waishajipanga. Alafu kumbuka, kwenye misiba inayotokea hakuna marehemu anayechagua kwamba mkanunue kanga zilizoandikwa kwa heri tutaonana. Wanachagua wao ambao wako hai. Marehemu uliwahi kusema, kumsikia anasema nikifa mchukue kwa heri tutaonana kanga. Wakikaa tu akina mama unafikiri wanaokota mchele, kumbe wana jambo lao. Unazonaje zile ambazo zilivaliwa Kisesa kwenye msiba wa yule tajiri? Hizo safi. Lakini mgonjwa alikosa dawa ya 20,000. Ndio naona na mavideo. Wote wamekuwa waandishi wa habari. Hata sisi ambao sio mwili wala sio ndugu yetu, huko msibani unachukua ya nini wewe sio ndugu yako? Ili yapeleke wapi? Na tusi mtu wenu. Chukua ya kwako, waachie wenyewe. Huo ni umbea. Wewe umeitwa kwenye nzengo kuna msiba wala hauna undugu naye. Na tusimu tu mpaka mwisho wa kamera. Jamani pisheni. Aliyeleta simu hizi ameleta sijui umasikini, sijui uwehu, sijui huo vitu gani. Utaona hata kwenye harusi sio ya kwako. Wote shughulika na ya kwako. Umwambie Bwana, nina haja na wewe. Naomba kila Alhamisi saa 6 Bwana tuwe tunakutana, nina jambo pamoja na wewe. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Nina jambo pamoja na wewe. Unasema mko wawili, Mungu wangu, tumekutana, mimi na mambo yafuatayo. Kwanza ni mgonjwa wa siku nyingi, naomba Bwana uniponye. Kwanza mimi akili yangu haielewi, naomba Bwana unipe ufahamu, akili yangu ielewe. Mungu, naomba biashara yangu iendelee. Haiendelei, sina wateja. Nilikwambia hivi, unaweza, watu hawaelewi. Mtu anaweza akafungua biashara katikati ya mji, anafikiria atauza. Huwezi kuuza. Mtu akafungua biashara Kakeba akauza zaidi ya wewe ulio katikati ya mji. Ndio tukufundishe. Population ya watu sio bidhaa yako wewe unayouza. Wala mtu asikudanganye kwamba katikati ya mji utauza. No! Waweza kuuza hata ukiwa kilimo zaidi ya mtu aliyoko pale Sahara. Inategemea biashara yako umeifanyaje. Hivi leo wewe unaanzisha biashara, unasema umeokoka, biashara yako Mungu haijui, haiwezi kwenda matokeo yake. Haleluya! Na kusii mwana wa Mungu hai, usianze biashara kushinda wewe mwana mama alafu kaingia kwenye dhambi. Ikikushinda biashara, rudi nyumbani. Sasa mimi hata nikirudi nyumbani, kuna mtu alinituma mjini kumtafutia hela. Zikikataa sinarudi nyumbani na kula maharage tu. Kwani mpaka nifanye biashara? Mnajilazimisha, lea watoto tu. Mwisho utafanya dhambi. Kaa nyumbani, lea watoto. Kaa nyumbani, pata.
Ni hivi, tutafute wachungaji tukupe ushauri. Tafuta mchungaji akupe ushauri. Inawezekana ulishatenda dhambi, biashara yako haiendi. Unajilazimisha kwa nguvu tu. Tutakwambia 1 2 3. Aidha uligomesha mchango wa kanisa, aidha ulisema mambo mabaya. Kuna watu, haleluya, niliwaambia hapa, kuna watu akisikia kuna mchango safari, akisikia kuna mchango ibada mnayochangia aje, unajidanganya wewe. Haleluya! Dunia nzima hii Yesu ana umati wa watu wengi bwana. Ujigomeshe wewe eti juma ngapi? Jumapili ndio kuna mchango wa madirisha. Simu zinazimwa. Mnamaliza mambo yenu, anakuta mnaenda. Huwa anawapa mfano mzuri. Anasema, hebu nisomee pale usiku wa leo ile 12:20. Tunakwenda kumaliza, tunaomba kwa wagonjwa.
Amen.
Luka 12:20.
Yesu. Inasema, lakini Mungu akamwambia,
Lakini Mungu akamwambia mpu, alafu
mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
wanataka nini? Alafu mgeukie mwenzako, mgeukie tu uliye naye jirani, muulize hivyo vitu ulivyojiwekea vifanyi kazi vitakuwa vya nani siku nakata roho? Muulize, muulize tu. Asante, asante. Naona wazee wanaulizana hapa. Kuna watu hawaelewi haya mamali tunayoyaweka kwa wingi, siku ukikata moto utayaona. Si ndio mnavyosema siku hizi, amekata moto. Unatokea ugonjwa kidogo. Unajua shida ya watu hawaelewi. Kufa kwako wewe unaweza ukafa bila kuugua. Unaenda hospitali wanapima hakuna ugonjwa, wanaweka drip zinarudi. Unaanza baada ya kumlalamikia daktari, jilalamikie mwenyewe kwamba Mungu wangu, naomba nitengeneze maisha yangu. Niliwahi kuambia siku moja baba, mwaka 89 nilihubiri injili siku moja, naikumbuka nikiwa kijijini kule Ngaya. Nikaongea, walikuwemo watu, kumbe wengine hawakupendezwa. Kwa nini mchungaji amegusa mali yangu? Mimi sijui wala yeye hajui. Wanaongea tu hivi. Unafikiri kuna mtu asiyesemwa? Uwe maskini uwe tajiri, watu watasema. Uwe mzima usiwe mzima, watu watasema. Akatoka mle amevimba, amekasirika, hakujua mimi ninasema maneno ya Mungu. Anamkasirikia Mungu ambaye anataka amsaidie katika maisha yake ya kiroho. Nikasema haya, siku hazikupita, Mungu akaanza kuchukua vya kwake, kaanza kuchukua vya kwake. Alikuwa na hoteli kafungwa, kaanza kuuza vitenge vikaisha. Akaona sasa hapa gia amrudie Mungu. Wao wapendwa, tuna siku nyingi hatuonani. Mimi nimeamua kurudi kwa Mungu. Anarudi kwa Mungu baada ya kufilisika. Usitengeneze tabia mpaka uadhibiwe ndio umrudie Bwana. Mrudie Bwana. Kutoka hapa Roho Mtakatifu aimbe juu ya maisha yako. Hivi nikuulize swali Irungu, hivi nitakavyokuwa na huyu atakuwepo? Biblia imetueleza, na yeye atakapokuwepo kule mbinguni, mimi siko pale. Wala sasema huyo ni mke wangu tulizaa naye watoto, havipo hivyo. Hayo ni hapa. Na ndio maana nasema kama unaona mwanamke anataka kupotea usimfuate. Mwanaume anataka uasi usimfuate.
Biblia imesema habari ya mbinguni. Hapa tumepatana kwa muda, na ndiyo maana wewe mwanaume hujaoa mwanamke ambaye ni dada yako, umeoa mwanamke ukoo mwingine, kabila jingine. Huwezi ukaenda ukasema utakwenda naye mbinguni. Mmepatana kwa muda. Hakuna atakayesema. Biblia imetuacha wazi, inasema mahali alipo mke wako au mume wako, mahali ilipo hazina yako ndipo itakapokuwa roho yako. Hawezi kubadilisha. Sio alipo shangazi yako ndipo utakuwepo na wewe. No, amua mwenyewe. Mimi sikujali ukoo, sikujali ndugu, sikujali cha nani. Nilipoamua kuyatoa maisha yangu kwa Yesu, nilisimama mwenyewe, nikaenda mwenyewe, nikasema nipeni sala ya toba, nimeamua leo kuokoka. Wacha wacheke, wacha wabeze, mimi nimeamua. Na watu walicheka sana. Lakini wakati nakunywa pombe hakuna aliyenicheka. Naingia kanisani na pombe nakunywa, hakuna anayeniuliza mbona nakunywa pombe. Siku moja tumekwenda, nilikuwa na familia, nafikiri Baba Boko alikuwepo kule kwenye harusi. Wakasema watumishi wa Mungu mkae hapo, nafikiri unakumbuka. Nikaona wazee wa kanisa na mchungaji wao wameletewa bia. Usicheze, watu hawajamjua Mungu, wanamuishi Mungu kwa mazoea. Nikamwambia usiona tulitoka pale pembeni, nikasema hapana. Mbona pasa unaenda tena mimi nijiunge na mambo haya. Kunyweni nyinyi kwa sababu mnakunywa usiku. Kakaa pembeni, tukapiga maji yetu, tukapiga soda zetu. Ni kuamua. Ni kuamua mama Nkwaya, ni kuamua. Kola mlagete kwengo om. Kwani tulikuwa tukae kanisani tunavuta sigara? Tulikuwa tuende kanisani tunakunywa pombe? Tena Jumapili kama ya saizi tumeshamaliza kwenye kikundi chetu saa 4, hatuko ibadani. Tuko mitaani tunatafuta bia zile za baridi kwenye friji. Lakini leo ni nani anavumilia mpaka saa 12 anamsikiliza Mungu, anarekebisha maisha yake kupitia neno lake? Watu tumejaa ratiba, watu tumejaa kalenda, watu tumejaa mipango. Haleluya. Tumejaa mipango. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile, ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Wakati tunaelekea Mbeya, tulikamatwa, tukaribia kufika, tumetoka Kihesa hapa.